Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzaramo na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge, nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo, lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wamachinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration hamsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Ninajua hii ni challenge kwa viongozi. Mtaanza kujiuliza hapa tutafanyaje? Uongozi ni pamoja na kutatua challenge. Kwa hiyo mjipange, mpige bongo vichwa vyenu, ni kwa namna gani watu wenye biashara zao na wengine wana vitambulisho vya wajasiriamali, kwa maana nyingine wameshalipa 20,000 zao, ni lazima nao wafaidike na hili soko jipya. Na ninafahamu, mimi nimezaliwa kijijini, mabasi yanaposimama, mtu mwingine anataka kuuza muhindi, ataenda dirishani atanunua. Inawezekana mtu mwingine hataki kuteremka kwenda chini akanunue vyakula vya shilingi 500,000. Hawa wamachinga watafaidika na hizo fedha, zitaenda kwa wananchi na kuhudumia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilikuja hapa pamoja na Rais wa Malawi. Siku hiyo sikufurahia kwa sababu hata gharama ya fedha za ujenzi zilizungumzwa nyingi, ziliongezeka karibu bilioni.
Zungumza juu ya bilioni 50.95. Nataka niseme kwa dhati, nimefurahi na ninawapongeza sana mlioshiriki, kwa sababu tunaweza tukaona value for money. Lakini mmeeleza pia mkandarasi ataendelea kukaa kwenye site kwa mwaka mzima akirekebisha matatizo mengine madogo madogo yatakayokuwa yanajitokeza. Hiki nacho ni kizuri. Ninachowaomba wahusika wa jiji, uongozi wa wilaya na wa mkoa, na ndugu zangu wa Tanzania watakaofaidika na hili soko, tujipange vizuri kulitunza. Nitashangaa sana siku moja nikija nikute stendi hii imechafuka, nikute stendi hii imeandikwa andikwa maandishi, nikute stendi hii haitamaniki. Na wakati mmeshaeleza stendi hii itapokea magari kutoka nchi jirani. Yapo magari yatatoka Zimbabwe, yapo magari yatatoka Malawi, yapo magari yatatoka Kenya, yapo magari yatatoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo sura ya stendi ya kimataifa lazima iendelezwe hapa. Kwa hiyo niwaombe viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, tutakaotumia hii stendi tuitunze. Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza reli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3,500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Ni taifa lenye uwezo. Na ndiyo maana linaweza likatoa bilioni 50.95 kujenga stendi kama hii. Mheshimiwa Waziri ameeleza zimejengwa stendi kila mahali. Mpaka Katavi kuna stendi, Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Huu ni ujasiri wa matumizi bora ya fedha zenu wananchi. Zinatengenezwa barabara. Ile barabara ya njia 8 tuliomba wafadhili waijenge, wakatulingia, tukapewa masharti karibu miaka 3 tunafuatilia. Nilimuita Mfugale pale, nikamwambia sisi hatuwezi tukajenga hii. Akasema tunaweza. Nikasema tangazeni, kilomita 20 sasa zinajengwa. Nikamwambia tena hizo wanazotaka kutusaidia ni njia 4. Sasa tandika mara mbili zaidi, njia 8. Ili hasira yangu waipate kabisa kwa nguvu zote. Leo njia 8 iko hapa. Tanzania inabadilika. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu tufanye mambo. Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miujiza katika maendeleo.
Kwa siku magari 68,000.
Miradi hii inayopatikana ni kwa kuamua. Usipoamua Kutosha, halafu tuwauzie wengine umeme.
Balozi Kijazi.
Hawakuamini kama tunaweza tukajenga mradi mkubwa wa namna hiyo.
Wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi.
Trilioni 6.5 umejengwa.
Marehemu Kijazi
Tukasema Tanzania hatuwezi watu wakawa wanaenda Ulaya wakaone treni za umeme,
sana,
wanaenda wanarudi.
mtu ambaye hana makuu.
Nikasema treni za umeme zinakuwa hapa.
Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa
Tumetangaza tenda trilioni 7.02 inajengwa na imefikia asilimia karibu 100.
teuliwa Mfugale,
Kwa hiyo ni hivi karibuni watani zangu Wazaramo na Wakwere mtaanza kutembea kwenye treni inayopelekwa kwa umeme kwa spidi kubwa. Mjichunge tu msitapike kwenye treni.
na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu
Wazaramo oye! Lakini haya ninayotaka kusema ni kwamba Tanzania tunaweza
lakini ni ukweli usiopingika
kujenga treni kutoka Dar es Salaam Dodoma, na sasa tumeshatangaza kwenda mpaka Mwanza.
alifanya kazi
Si kitu kidogo.
miradi hii yote hata ya Dar es Salaam,
Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu.
mastendi katibu mkuu kiongozi,
Tanzania hii dhahabu zilikuwa zinaibiwa tu, wanasomba watu
alikuwa kiongozi baraza.
kama chakula cha kichaa.
Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia
Wakati tunaingia makusanyo
wa miradi na
kwa mwaka ya madini yalikuwa bilioni 198, leo ni bilioni 528. Hizi fedha ndizo tunaziweka kwenye miradi hii. Mnapoona hii miradi inaenda ni kwa sababu ya fedha zenu wananchi. Mimi ni mtumishi wenu tu, ni wajibu wangu kusimamia hizi rasilimali kwa faida ya Watanzania. Tunapopata fedha za kupanua bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara kwa mapesa mengi, mabilioni, trilioni 1.2, fedha ni zenu. Tunapoamua kujenga barabara za Dar es Salaam kwa zaidi ya trilioni 1.2, kila mitaa ukienda Sinza barabara, ukienda wapi, mpaka barabara za vichochoroni zikawa zimebaki tu za Ubungo kwa sababu hatukuombwa. Walikosa mtu wa kuwaombea kwamba tunaomba barabara hii, wakati wenzao wakigawana kwenye miradi hawapo. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ubungo, majimbo yote mawili, Ubungo na Kimamba, kwa kufanya mabadiliko makubwa. Matokeo yake mtayaona. Ninawaambia ndugu zangu, matokeo mtayaona, kwa sababu katika miaka yote mitano tulitengeneza kabarabara haka kakuteremka chini kule. Tukasema hebu tuwasaidie hivi nao wana, kwa sababu hawajakuomba. Leo ninyi mnaomba na mfano mmeiona hapa. Kijana mnyenyekevu, mpole. Ningekuwa na mtoto wangu wa kike ningekupa. Sifahamu kama una mali lakini ya kutoa ng'ombe, kwa sababu ninyi huwa mnatoaga kuku Wazaramo watani zangu. Lakini haya ndiyo mabadiliko tunayoyapata na tunayoyataka katika taifa hili.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.